La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Ijumaa, juma la 9 la mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Tobiti sura ya 11 aya ya 5 hadi ya 15 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya 35 hadi 37. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, husemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sehemu hii ya maandiko matakatifu inatupa tafakari kubwa juu ya maisha yetu, hasa juu ya wema wa Mungu anaotutendea katika maisha yetu. Ni dhahiri kuwa Mungu anatenda mema siku zote katika maisha yetu, kwa wale wote wema na wabaya, wenye hila na waliokuwa wanamtegemea yeye. Yeye huendelea kuwatunza, huendelea kuwafadhili, huendelea kuwaongoza katika njia iliyo sawa, huendelea kuwajalia mema siku zote, wala hawi mbali kuwasaidia hasa katika shida. Ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari masomo haya tunaangalia zaidi juu ya yale mengi ambayo Mungu anaendelea kututendea katika maisha yetu, kama vile Mungu anakuwa ni tegemeo la yatima na wajane. Ni dhahiri kwamba katika maisha yetu tunao ndugu zetu yatima tunaoishi nao, tunao wajane tunaoishi nao. Kwa namna moja tunaweza kuwasaidia kadiri tunavyoweza, lakini kwa nyakati nyingine tunashindwa kuwasaidia kadiri ya vile wanavyohitaji. Lakini Mungu mwenyewe ndiye anayewategemeza watu hawa. Kumbe Mungu anavyowategemeza yatima na wajane, ni dhahiri pia nasi anatutegemeza katika maisha yetu. Tunaona pia Mungu anaendelea kuwafadhili wageni, hasa katika kuelekea ufalme wa Mungu. Muda mwingine tunakuwa ni wageni wa kuifuata ile njia ya kumwelekea Kristo, kwa sababu njia hatuijui na wala tunakokwenda hatujui. Hivyo tunaendelea kubaki katika giza. Yeye anaendelea kutuonesha sisi njia ya kweli, kwa kuwa sisi ni wageni, hivyo anatukaribisha kwake kupitia mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Pia Mungu mwenyewe anatualika kuwa watu wenye haki, kwani yeye huwapenda wenye haki. Muda mwingine tunashindwa kutenda haki kadiri ya maisha yetu, kadiri tunavyoishi na wenzetu. Tunaangalia zaidi maslahi yetu binafsi na tunasahau haki za wenzetu. Yawezekana katika uongozi wetu na madaraka tuliyokabidhiwa tunasahau haki za watu, na mwisho tunajiangalia sisi wenyewe. Kumbe maandiko matakatifu ya leo yanatukumbusha kuwa watu wa haki, tukiwasaidia watu katika shida zao, hasa katika masumbuko mazito yanayowafanya wakate tamaa ya kumfuata Kristo. Lakini ndugu zangu wapendwa, Mungu mwenyewe anawainua watu wanaoanguka. Muda mwingine sisi kama binadamu tunaanguka dhambini. Yawezekana ni mara moja, mara mbili, mara tatu hadi zaidi, tunaendelea kuanguka chini, dhambi inaturudisha nyuma. Shetani anaendelea kutuangusha na kuturudisha nyuma. Yesu anatualika tunavyoanguka tuwe wepesi wa kusimama na kumfuata yeye, kwani safari yetu ni nzito, safari yetu ni ndefu, inahitaji nguvu, inahitaji uvumilivu, inahitaji unyenyekevu. Hivyo Yesu anatukumbusha kuwa watu wa kuamka mara tukiwa tumeanguka na kuendelea katika safari yetu ya maisha tukimfuata Kristo. Muda mwingine tunaanguka dhambini kwa sababu ya upofu, upofu wa moyo, upofu wa roho zetu. Tunashindwa kuutambua ule ukweli ambao Kristo anauleta katika maisha yetu, hasa ule unaoletwa kwa kuzishika amri za Mungu. Tulio wengi tunashindwa kuzishika amri za Mungu.
Mara tukiona ni nyingi au tukiona ni nzito, lakini Yesu mwenyewe anatupa amri kuu ambayo ni amri ya mapendo, ambayo hutuamuru kumpenda Mungu na jirani zetu. Kumbe tuombe neema ya Mungu tunapojaliwa neema hii ya kuinuliwa na Mungu na neema hii ya kuendelea kuangalia mbele kwa kufuata ule mwanga wa Kristo, atupe neema pia ya kumpenda Mungu na jirani zetu. Lakini pia Kristo hupenda ukweli ambao hutufanya tuendelee kwenda kwake aliye njia, ukweli na uzima. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari mambo haya mazito, sisi wajibu wetu kama Wakristo tunapaswa kufanya nini? Sehemu ya Zaburi ya leo tunaalikwa kuwa, e nafsi yangu umsifu Bwana. Tunaalikwa kumsifu Bwana nyakati zote, katika shida na katika raha, katika magonjwa, katika umasikini na katika shida zote tunazozipitia katika maisha yetu. Na tunaalikwa kumsifu Mungu au kumsifu Bwana hali tukiwa hai katika maisha haya duniani, kwani baada ya kufa hatutakuwa na nafasi nyingine ya kuendelea kumsifu Mungu wetu aliyetuumba. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari maneno haya ya maandiko matakatifu, ni wajibu wetu kuchukua hatua za kiroho katika mioyo yetu, kubadilika na kufuata njia iliyo njema ya kumfuata Kristo, ili siku moja tuurithi uzima wa milele, tuunganike pamoja naye Mungu katika uzima wa milele. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tusaidie daima kuzishika amri za Mungu, kuishi maisha mema na matakatifu, ili mwisho tulale katika amani yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Mhanga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,